Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba mafundisho haya sio tu kwamba yanakuja kwako kila siku kwa njia ya redio, lakini pia kwa wale wanaofuatilia kupitia kwenye YouTube, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku katika YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia yanapatikana kwa njia ya sauti katika podcast, Google Podcast, Apple Podcast, Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kuna grupu la mwanafunzi wa Kristo ambalo linapatikana katika Telegram pamoja na WhatsApp, ambapo unaweza ukajiunga kwa kutuma ujumbe mfupi wa kusema niunge katika namba ifuatayo 0764 500242, 0764 500 242, 0764 500 242. Na utakapofanya hivyo basi utaunganishwa na utaweza kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti kila siku. Kumbuka audio za kwetu ni ndogo sana, ni takriban MB 11. Hivyo kwa MB 77 tu unapata ufunuo, revelation, kumjua Kristo na kumjua Mungu ambaye ni baba yako. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ama ukifikiri vizuri basi utaamini vizuri. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Nitoe shukrani za pekee kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku, ukifuatilia mafundisho haya kwa umakini mkubwa kabisa, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kazi yako iliyo njema. Hakika kwa kufanya hivyo unashiriki katika kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu, ufalme unaoongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo unasonga mbele. Asante pia kwa vile ambavyo umekuwa ukienda kufundisha wengine waweze kusikiliza, waweze kujua na kufahamu kile ambacho umekijua. Kwa kufanya hivyo umetimiza kwa vitendo kabisa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo alituagiza: moja, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, lakini mbili, tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante kwa maombi yako, uaminifu wako tunauona, maanake matunda na matokeo tunayaona. Na kushukuru pia wewe ambaye umefanya maamuzi ya dhati kabisa kutumia haki yako ya Kikristo, haki yako ya imani, kutumia imani yako kuhakikisha kwamba umeamua kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa fedha yako unachangia na kuwezesha gharama za injili kwa njia ya redio kuweza kulipwa. Tunasema asante sana kwa uaminifu wako, tunauona uaminifu wako, endelea, usichoke. Na basi tunaendelea na somo letu linalosema MKRISTO ni nani? MKRISTO ni nani? Na tumekwisha kuangalia vitu kadhaa, na kama unakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia habari ya uhusiano wa kanisa na Mkristo. Lakini kabla ya kwenda hapo nikumbushe tena mambo machache. Najaribu kwenda taratibu, najaribu kukumbusha, najaribu kusisitiza, kwa sababu haya mambo pamoja saa nyingine yanaonekana ni mepesi, lakini watu wengi hawayafahamu. Kumbuka tumeona kwamba Mkristo ni mtu ambaye Roho wa Kristo yuko ndani mwake. Mkristo ni mtu ambaye Roho wa Kristo anaishi ndani mwake. Ni mtu ambaye Roho wa Mungu anaishi ndani mwake. Ni mtu ambaye Roho Mtakatifu anaishi ndani mwake. Na nikakwambia kwamba Roho Mtakatifu anakujaje ndani mwako? Anakuja wakati wewe unazaliwa mara ya pili. Unapomkubali na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio siku ambayo Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo anapoingia ndani mwako na kufanya makao ndani mwako. Kwa hiyo huyo ndio Mkristo. Na nikakwambia pia kwamba Ukristo sio dini. Ukristo maana yake ni maisha ama uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Maisha ama uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Na nikakwambia basi kama hauna uzima wa Mungu, kwa maana ya hauna mwana wa Mungu ambaye ni Kristo, wewe sio Mkristo. Hata kama unajiita Mkristo, hata kama umehudhuria sijui mafundisho ya aina gani, kama haujazaliwa mara ya pili, kama haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sio Mkristo.
Wewe huna tofauti na mshabiki wa timu ya mpira wa miguu ambaye sio mwanachama. Huna tofauti na mshabiki wa chama cha siasa ambaye sio mwanachama. Maana yake ni kwa kuwa sio mwanachama, huna haki ya kuchagua ama kuchaguliwa, huna haki ya kufanya maamuzi katika mwelekeo wa klabu yako ama hicho chama ambacho uko. Kwa hiyo na wewe ambaye haujazaliwa mara ya pili, umebakia tu kuwa mshabiki, ni tatizo. Kwa hiyo ni matumaini yangu utafanya maamuzi ya kuzaliwa mara ya pili. Na kwa bahati mbaya leo hii tuna watu wanajiita ni watumishi wa Bwana Yesu, wanajiita kuwa wanamtumikia Bwana Yesu wakati hawajazaliwa mara ya pili, wakati hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanadhania kwa sababu wamekwenda kwenye chuo fulani fulani wakasoma, basi inawafanya wao kuwa watumishi wa Bwana Yesu. Huwezi ukawa mtumishi wa Bwana Yesu kama hujazaliwa mara ya pili. Wewe ni mtumishi, malizia mwenyewe. Tuko sawa sawa? Unaweza ukajumlishia tu mwenyewe hapo. Huwezi. Kwa sababu gani? Unawezaje ukaenda kuwafundisha watu kuwa wanafunzi wa Kristo wakati wewe mwenyewe sio mwanafunzi? Unawezaje ukawaeleza watu habari za Yesu wakati wewe mwenyewe hujampokea? Wewe uone ni utapeli rafiki. Unawezaje? Unawezaje? Wengine wameingia kwenye kazi ya utumishi kwa Bwana Yesu kwa sababu ya matumbo yao, njaa tu zinawasumbua. Kwa hiyo ametafuta mahali pa kupata kazi amekosa, akaona akaingia kwenye chaka linaloitwa kumtumikia Yesu. Kwa hiyo ameingia, lakini hajazaliwa mara ya pili, hajaokoka. Na kwa maana hiyo huyu mtu hawezi akawa ni Mkristo, na kwa maana hiyo hawezi akaongoza Wakristo. Na lazima tufike mahali tuwe serious na haya mambo, tuache propaganda kwenye haya mambo. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kabisa kwamba Mkristo ni nani? Mkristo ni mtu ambaye Roho wa Kristo yuko ndani mwake, Warumi 8:9. Lakini Ukristo pia ni maana yake ni uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu, Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa kwanza, mstari wa 12 na wa 13. Kwa hiyo tuliyaona hayo. Lakini pia tukaona kwamba kwa mara ya kwanza huko Antiokia, ukienda kwenye Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25 hadi wa 26, kwa mara ya kwanza huko Antiokia katika kanisa wanafunzi waliitwa Wakristo. Kwa hiyo neno Mkristo lilianzia kule Antiokia, na hili neno Mkristo maana yake ni mfuasi wa Kristo, mfuasi wa Kristo. Na hauwezi ukawa mfuasi wa Kristo kama haujazaliwa mara ya pili. Huwezi ukawa mfuasi wa Kristo. Lazima uwe umezaliwa mara ya pili ndio nini, ama uwe umeokoka, umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio unafuzu, una qualify kuwa Mkristo, una qualify kuwa mfuasi wa Kristo. Otherwise ukisema wewe ni mfuasi wa Kristo na hujazaliwa mara ya pili, unajidanganya tu. Na mbaya zaidi, gharama ya kujidanganya, bora kungekuwa kuna nafasi ya pili. Gharama ya kujidanganya maana yake ni kwamba utakapotoka katika huu mwili, maana yake ni kwamba unaingia katika moto wa milele. Si, hii sio kama vile ungeenda unaenda kufungwa miaka 5 6, baada ya hapo unatoka unarudi uraiani. No, no, no. Kama haujampokea Yesu Kristo wakati uko katika mwili sasa hivi, utakapotoka nje ya huu mwili, maana yake ni kwamba unaenda kwenye jehanamu ya moto, unakwenda kwenye adhabu ya milele. Hakuna nafasi ya pili. Na sijui kwa nini hatuelezani ukweli kwenye haya mambo. Mimi nilikaa kanisani katika umri wangu, ngoja jaribu kupiga mahesabu. Ngoja jaribu kupiga mahesabu. Miaka mingapi? Miaka mingi kweli, miaka 30 na ngapi? Zaidi ya miaka 33 nilikaa kanisani. Hakuna hata siku moja mtu alikuja kanisani kwetu akaniambia kwamba unatakiwa kuokoka. Sikuwahi kusikia mchungaji ama mwinjilisti akisimama pale mbele akifundisha, ama mtu mwingine yeyote akisimama pale mbele akifundisha na kusema kwamba lazima uokoke, kwamba huwezi ukawa Mkristo kama hujazaliwa mara pili. Hakuna mtu aliniambia. Mimi nilidhania kwamba kuwa Mkristo ni Jumapili na kwenda kanisani, tunaenda kwenye hilo jengo, tukifika tunachukua vitabu vya tenzi za roho na vitabu vya nyimbo, tunaimba, alafu tunafuata utaratibu, baadaye tunatoa sadaka, baadaye tunafundishwa neno kwa dakika 20, alafu baada ya hapo basi tunashiriki sala Baba yetu uliye mbinguni, alafu tunaenda nyumbani. Na kwa kufanya hivyo nikawa najiona ni Mkristo wa nguvu. Ashukuriwe Mungu sikufa wakati huo. Maana kwa hakika ilikuwa ni mbaya. Maana yake ni kwamba ningeenda jehanamu na nisingejua, na ningefika mbele za Mungu nikasema Mungu sikujua, angesema kutokujua sheria sio sababu. Nilikupa Biblia, ulitakiwa usome. Kwa hiyo na mimi nakwambia rafiki, bila kuzaliwa mara ya pili huwezi ukajiita Mkristo. Unaweza ukawa ni mshabiki lakini sio mwanachama. Sasa tukaenda tukapiga hatua, tukaenda kwenye Mathayo 16, tukaona Bwana Yesu ukianzia ule mstari wa 13 anasema, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu wanasema kuwa mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine wanasema wewe nabii, mmoja Elia, wengine Yeremia, mmoja akasema okay, ninyi mnasema kuwa mimi ni nani?
Petro akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu akamwambia, damu na nyama vikufunulia hili Simoni Bar-yona, bali baba yangu aliye mbinguni ndiye alikufunulia hili. Akasema mstari wa 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo anasema kwa kuwa umepata ufunuo kwamba mwana wa Adam ni mwana wa Mungu, basi nitalijenga kanisa. Wewe ndio mwamba, wewe ndio msingi. Kwa hiyo nikakwambia kipindi kilichopita kwamba Mkristo ni mtu ambaye amepata ufunuo. No, sorry, kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti, kwamba ambaye ni mwana wa Adam kuwa ni mwana wa Mungu, kuwa ni Kristo. Sasa hili jambo ni la muhimu sana, na haswa kwa wenzetu Wayahudi walikuwa wakimsubiria Masihi. Shida ni kwamba sisi tumekutana na Injili, hatujui story ilipoanzia. Ni kama umeingia kwenye tamthilia ama sinema ukaikuta katikati, hujui inapoanzia, na kwa maana pia unaondoka kabla hujui mwisho wake ulivyo. Kuielewa ni ngumu sana. Na shida ya Ukristo imekuwa ni hiyo kwamba watu wengi tumekutana na story katikati, hatujui mwanzo ilivyoanza na hatujui huko tunakoelekea. Lakini Waisraeli walikuwa wakimsubiria Masihi. Walikuwa wanajua Masihi akija, huyu Masihi atakuwa mfalme, na huyu Masihi ambaye ni mfalme ataleta ufalme wa Mungu. Na huu ufalme ukija, uthibitisho wake nini? Mambo mawili yatathibitisha kwamba ufalme wa Mungu umefika. Jambo la kwanza, wafu watafufuliwa kutoka katika wafu, na jambo la pili, Roho wa Mungu atamwaga duniani. Kwa hiyo Bwana Yesu alipofufuka na siku ile ya Pentekoste Roho alipomwaga duniani, Waisraeli wakajua kabisa kwamba aha, Masihi amekuja, ndio Yesu. Ndio maana siku ile ya Pentekoste Petro anahubiri katika kusoma Matendo ya Mitume 2:36 anasema nyumba yote ya Israeli basi wajue ya kwamba Mungu amemfanya huyu Yesu mlimsulubisha kuwa Kristo na Bwana, ama Bwana na Kristo. Anasema waliposikia hayo wakachomwa mioyo. Kwa sababu gani? Wakajua aha, utawala wa ufalme wa Mungu umefika. Sasa hiyo ni story ya siku nyingine. Kwa hiyo akasema wewe ndiwe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa sio la mwanadamu. Kanisa sio la Huruma Gadi. Kanisa sio la mtu yeyote yule. Kanisa sio la kikundi chochote kile. Kanisa litengenezwa kwa katiba. Kanisa linajengwa na Yesu. Na linajengwa na Yesu kivipi? Kwa mtu kupata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ambaye ni mwana wa Adam ndiye mwana wa Mungu, yani Kristo. Kwa halijengwi kwa katiba, halijengwi kwa utaratibu, halijengwi kwa kura. Kanisa linajengwa na Yesu mwenyewe. Na tukaona katika Matendo ya Mitume 20:28 msimamizi wa hili kanisa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayepanga watu katika nafasi mbalimbali ndani ya kanisa. Na hili kanisa tukaona linaitwa kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisa ni kanisa la Mungu. Mjenzi wa hili kanisa ni Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, na msimamizi na mwendeshaji wa hili kanisa wa kila siku ni Roho Mtakatifu. Na yeye ndio anaweka watu katika nafasi mbalimbali. Na anasema hili kanisa limenunuliwa kwa damu ya thamani, limenunuliwa kwa damu ya thamani. Kanisa halitengenezwi kwa katiba. Yes, tuna katiba, tuna miongozo. Hiyo ni kwa ajili ya utaratibu na sheria za nchi zinavyosema. Na kufuata ni muhimu, tumeambiwa tuheshimu mamlaka zilizopo. Lakini mwisho wa siku anaendesha mambo ya kanisa ndani ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Tunakwenda vizuri? Okay. Sasa nataka tupige hatua kidogo. Nataka tupige hatua kidogo. Hili kanisa ukienda ukasoma kwenye tena tukasome kwenye Waefeso mlango wa kwanza. Tutasoma mistari mingi kidogo, lakini ni ili tuweze kupata maudhui ya kinachozungumzwa. Waefeso mlango wa kwanza, nitaanza mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 23. Anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu, huyu ni Paulo anaongea, mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Unaweza kusema kumjua Yesu Kristo ama kumjua Mungu Baba, kwa sababu wao ni mmoja. Okay. Anasema 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake, yani uweza wa Mungu, ndani yetu sisi tuaminio, ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
21, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Alafu anaendelea anasema mstari wa 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka, yani Kristo, awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa yote katika yote. Kwa hiyo anasema kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Tarudia tena, kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa twende tukaangalia katika Wakolosai. Twende Wakolosai mlango wa kwanza, alafu nitaanza kama mstari wa 25. No, turudi nyuma kidogo, kwa nini? Twende mstari wa 10 na mstari wa 18. Inazungumzia habari za Kristo. Anasema naye, yani Kristo, ndiye kichwa cha mwili, kama tulivyoona kwenye Waefeso 1:22 mpaka 23. Anasema naye, yani Kristo, sorry, anasema naye, yani Kristo, ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hiyo anasema Kristo ndiye kichwa cha mwili, yani kanisa. Kwa hiyo mwili wa Kristo ndio nini? Ndio kanisa. Twende mstari wa 25 ama wa 24. Paulo anasema hivi, sasa nayafurahia, Wakolosai 1:24, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yani kanisa. Kwa hiyo rafiki, kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ni kanisa. Sasa hili kanisa ambalo ni mwili wa Kristo linatengenezwaje? Kumbuka anayejenga na kulitengeneza hili kanisa nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo tukiwa na hilo hilo wazo, twende sasa katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 12, alafu tuanze mstari wa 12 mpaka wa 13. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 12 hadi wa 13. Anasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. 13. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayahudi, ikiwa ni watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja, kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Kwa hiyo anasema kwamba sisi tuliomwamini Yesu Kristo tukazaliwa mara ya pili, tumebatizwa kupitia roho mmoja, tukafanywa tukawa sehemu ya mwili mmoja. Kwa hiyo anayefanya mwili wa Kristo ambao ni kanisa ni Roho Mtakatifu. Mjenzi ni Mungu, anayesimamia na kuendesha na kuunganisha huu mwili ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukapata picha rafiki kwamba kanisa ni mtu ama ni watu, sio jengo, sio ukuta, sio mbao. Na watu wengi watataka kukuaminisha kwamba kanisa ni mbao, kanisa ni ukuta, kanisa ni majengo. Kanisa sio majengo. Majengo tunakaa kujisitiri, si wanadamu. Lakini kanisa, Mungu akae katika jengo ambalo limejengwa na mikono ya wanadamu. Hili liko wazi kabisa rafiki, liko wazi kabisa. Ngoja nikuonyeshe kitu alafu tutarudi. Sio kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Nachotaka ukione hapa, tunapozungumza kanisa tunazungumzia watu. Maana kuna wengine mnapata ufunuo wa Yesu Kristo, alafu unaona kabisa, unasikia kabisa, unataka kuanzisha ibada nyumbani, unaogopa, unasema sasa nitaelewekaje? Nilikumbuka kipindi kilichopita nikuonyesha kwamba kuna makanisa yalikuwa yanakutana nyumbani. Nyumbani kwa Filemoni, Filemoni 1 tumeona, tukaona kwenye Wakorinto wa kwanza 16:19, anasema kwa kanisa linalokutana nyumbani mwako. Na kama kuna kanisa linakutana nyumbani mwako, unataka ujiulize swali hili. Lile kanisa la mwanzo hao walikuwa wanakutana nyumbani walikuwa wameenda chuo gani? Tabasamu. Maana wengine wanasema yule Huruma Gadi anahubiri, kwani ameenda chuo gani? Yesu alienda chuo gani? Wakina Petro alienda chuo gani? Kumbuka kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kwamba nini? Kwamba nini? Kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Twende kwenye Matendo ya Mitume 7:48. Matendo ya Mitume 7:48, nikuonyeshe kitu. Matendo ya Mitume 7:48. Alafu tutakuwa tunamalizia, mambo yatakuwa yamekaa vizuri kabisa. Matendo ya Mitume 7:48, sikia Stefano anavyohubiri siku ile kabla hawajamua. Anasema, actually nirudi nyuma kidogo.
Nirudi nyuma kidogo, nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 44. Twende 44 mpaka 48. Anasema hivi: ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye, yani Mungu aliyesema na Musa, ya kwamba aifanye sawasawa na mfano ule aliouona. 45. Ambayo baba zetu kwa kupokezana wakaiingiza pamoja na Yoshua katika milki ya mataifa wale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu mpaka siku za Daudi. 46. Aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani. 47. Lakini Suleimani alimjengea nyumba. Kwa Solomon akamjengea Mungu nyumba. 48. Ila yeye, yani Mungu aliye juu, hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu. Ni nyumba gani mtakao nijengea, asema Bwana? Au ni mahali gani nitakapo starehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote? Kwa anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya. Kwa Mungu akae katika nyumba iliyojengwa na mikono ya wanadamu. Kwa Mungu anakaa katika nini? Twende kwenye Waefeso 2. Waefeso mlango wa pili, kwa ajili ya kuokoa muda nitaanza mstari wa 19 hadi wa 22. Waefeso 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Anasema, kwa maana kwa yeye sisi sote, yani watu waliozaliwa mara ya pili, tumepata njia ya kumfikia Baba katika roho mmoja. Kwa hiyo huwezi ukamkwepa Roho Mtakatifu, my friend. Anasema katika roho mmoja. 19 anasema, bali tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. 20 Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. 21 Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo anasema wewe ulipata ufunuo kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, wewe ndio kanisa, wewe ndio hekalu, wewe ndio maskani ya Mungu. Na kwa umoja wetu wote tuliozaliwa mara ya pili, ambao tumepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, sisi ni hekalu la Mungu, sisi ni kanisa, sisi ni maskani ya Mungu, tunaitwa mwili wa Kristo. Tunakwenda sawa sawa. Lakini kana kwamba haitoshi, twende kwenye Petro wa kwanza. Nikupe ushahidi wa mwisho alafu utakuwa umenielewa. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 5. Anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema tumejengwa tuwe nyumba ya roho. Kwa hiyo rafiki, ninachotaka kukuambia ni nini? Ninachotaka kukuambia ni kwamba kanisa sio majengo. Kanisa ni watu waliopata ufunuo kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na hawa watu roho wa Kristo anakaa ndani mwao, na hawa watu uzima wa Mungu unakaa ndani mwao sasa hivi, sio baadaye. Na hawa watu ni wanafunzi wa Kristo, wanajifunza mafundisho ya Kristo. Sasa swali langu ni hili: wewe ni Mkristo? Je, wewe ni kanisa? Je, wewe ni mwanafunzi wa Kristo? Je, wewe ni maskani ya Mungu? Ama wewe ni nini? Ama wewe ni wa dhehebu fulani? Wewe ni nini? Unaweza ukajipima mwenyewe. Siwezi nikakupimia. Sasa sikwambii uondoke kwenye dhehebu lako lilopo, si hicho nachosema. Nachosema kama uko humo pima. Ukikuta hawataki habari ya wokovu, hawataki kuzaliwa mara ya pili kumpokea Kristo, toka. Unafanya nini hapo? Tafuta kanisa ambalo wanakubali wokovu. Kwa nini unakaa hapo? Unanielewa ninachokizungumza? Ni hatima yako. Utakayeungua milele ni wewe. Utakapokuwa unaungua hakuna atakayekuja aanze kupepea na feni, aanze kuosha na maji aseme oh, pole jamani. No, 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 no. Utaungua mwenyewe milele. Maamuzi ni ya kwako. Mungu anataka leo hii huwe hekalu lake. Je, uko tayari kuwa hekalu la Mungu? Na kama uko tayari kuwa hekalu la Mungu, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe, Karibu uabudu pamoja nasi kama uko karibu na vituo vyetu, lakini pia tafuta kanisa la kiroho ambalo linaweza likakutunza vizuri. Kama hujui lipi, tupigie simu, tutakuelekeza. Tutakuelekeza kanisa zuri la kwenda, usimame. Otherwise nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama mpaka atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.